Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Shishi, heshima yako kwanza.
Asante.
Pole sana na msiba.
Tumepoa.
Huu ni msiba ambao kwanza watu wameupokea kwa ghafla sana, kwa sababu hatujawahi kusikia akiwa anaumwa wala akiwa anasumbuliwa sijui na nini na nini, hatujawahi kusikia. Tumesikia tu pap Zilla amefariki. Niambie, ili kuchukua muda gani kuamini na nani alikuwa mtu wa kwanza kupa taarifa za msiba?
Yaani mimi cha kwanza nimeamka juzi ile Jumatano. Nilivyoamka huwa na kawaida kwanza nikishaamka asubuhi namuomba Mungu, naingia bafuni. Sasa nimetoka nasikia simu inafanya ring ring, messages zinaingia, nimewasha hapo simu, sijaangalia chochote yani. Nikashika simu yangu juu kabisa, ukifungua tu hivi nikitoa password kuna picha nikaona umeandika Rapi Zilla. Nikashangaa, yaani nikastuka. Mbona kama yani siamini kinachoendelea. Yani ndio ikaanza kunisukuma kuangalia sasa page zinazoendelea. Kila nikiangalia nakuta Rapi, Rapi, Rapi. Nikasema ni kweli. Nikampigia simu Mwasiti. Nikamuuliza Mwasiti, hii habari ni ya kweli? Mwasiti akaniambia ndio. Basi muda huo nikainuka, nikavaa, nikamwambia mume wangu nipeleke niende msibani. Maana sitaki kuamini mpaka niende nikaone pale kwao kwamba kweli kuna msiba. Basi kweli nimefika ndo nikakuta hali kama ile, nadhani mliona. Nilikuwa kwa haraka haraka Zilla, yani kama angekuwaga anaumwa angekuwa anatucheki sana, kwa sababu sisi ndio watu wa kwake, watu wake wa karibu. Mara nyingi Shishi uko hapa, nitaga Jay-Z. Jay-Z vipi? Ah, fresh mwanangu. Angekuwa na mchana kama baba Shishi naumwa, lakini imetokea. Nadhani hata mimi labda aliumwa lakini hakujua vile vile. Ndio maana mara nyingi tunasema tujitahidi sana kufanya check up za mwili wetu ili tuweze kujua vitu vingine, labda unaweza tunaumwa ghafla au hata kama pressure alikuwa hana, lakini vimetokea vyote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ni tatizo. So nimejisikia vibaya kama msanii mwenzake, rafiki yake ambaye tulikuwa tukikaa mara nyingi pamoja. Kifo ni kila mmoja tu atakufa, lakini tu hivyo tuombeane kheri, njia yetu ni moja sote. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kumuaga mwenzetu na kumzika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akamfanyie wepesi, akapunguzia adhabu za kabri, kwa maana hii njia ni ya kwetu, haina mtu kusema kwamba eti huyu atabaki milele, hapana. Kwa hiyo tufanye mambo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo tu, sina cha kusema kwa maana majonzi nimekuwa nao mpaka nimezoea.
Siku hizi imekuwa imekizoeleka kwamba kukitokea kuna msiba basi anatokea mtu fulani anasema kitu fulani ili na yeye aongelewe. Sijui huwa unazipokeaje hizi?
Mimi sipendi mtu panapotokea matatizo mtu mmoja anatokea front, mara vilikopo hivi vilikopo hivi, hapana. Kwanza cha kwanza marehemu waga hasemwi. Kwa hiyo mimi sipendi, nisingependa kuona kuna interview zinaendelea endelea kuhusiana na marehemu. Sipendi kabisa, tufanye tu vitu ambavyo vinampendeza mwenzetu, hata akituona kiimani wanasema anatuona. Kwa hivyo hata yeye akiona, jua kama wenzangu wasanii na watu mashuhuri na majirani zetu, familia yake kwa ujumla, kwamba wamenizika vizuri. Kwa hivyo kusio kuna maneno maneno, mara huyu sijui alikuwa fulani, mara huyu sijui alikuwa hapo fulani, hapana. Kwa hiyo mimi sipendi kuona vitu kama hivyo, na nyinyi pia ndio mnavikaribisha.
Lakini sisi kazi yetu ni kuripoti kile ambacho kinaendelea.
Angalia reporting zingine sio nzuri. Yeah.
Na kuna wewe Shishi ni mtu wa karibu na Zilla. Possible ulimfuata yule ukamwambia bwana hii sio vizuri.
Nani?
Kwa sababu juzi tuliona ametoka Bella, Miss Bella, akasema yeye alikuwa mpenzi wa Zilla, though hamna mtu alikuwa anafahamu hilo, na ikaenda viral, watu wakawa wanamuhoji, wengine wakawa wanachukulia kama kwa nini anasema hivi sasa hivi, kwa nini asingeacha mambo yaende. Hopeful ulikutana na hizi zitu. Ndio maana swali langu la kwanza lilikuwa unapotokea msiba kuna mtu fulani anatokea naye anasema hivi. Sijui wewe kwanza hizi taarifa za Bella kusambaza kwamba yeye alikuwa mpenzi wa Zilla ulizipokeaje?
Mimi kuhusiana na Bella siwezi kumzungumzia sana. Kwa sababu gani? Kwa sasa tuko msibani, tusubiri swala hili kwanza liishe. Bella yale ameongea kama feelings zake mwenyewe, lakini mimi sikuwahi kujua kama alikuwa ni Kama anavyodai, sijui, na hakuna mtu mwingine ambaye anajua, alikuwa anajua ni yeye mwenyewe nadhani. Kwa hiyo sidhani kama ni wakati mwafaka wa mimi kuongelea hili swala sasa hivi.
Na labda ni sahihi kwa yeye kuweka wazi kwa muda huu.
Na haikuwa sahihi kwa sasa hivi, labda tungesubiri kwanza vitu tu vipite, lakini sasa si ndio hivyo, unajua sometimes moyo, labda kila mtu yuko tofauti. Kwa hiyo tunaye tutaongea naye vizuri. Ni mtu wangu wa karibu naye, nimekuwepo naye, alinieleza machache ya kwake, kwa hiyo namuelewa.
Kila unayemuuliza kuhusiana na ZIlla anasema alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Lakini kila tunayemuuliza pia kuhusiana na tasnia wanasema tuliobaki tupendane, meaning kama kuna kaupendo fulani hivi hakuna. Una nini cha kuambia hawa waliobaki?
Anayekuambia tuliobaki tupendane anamaanisha kwamba hapa katikati hakuna uwiano mzuri wasanii sisi wenyewe. Yaani hatuna good heart. Yaani kila mtu ana umimi. Sasa ukiwa na umimi inakuwa haileti maana. Mi binafsi moyo wangu mimi uko peace na mtu yoyote. ZIlla kama nilivyokuambia awali, ZIlla alikuwa ni mwanangu sana. Na sio kila mmoja unapokuwa naye utashow love mapicha na nini, kwa sometimes tunakaa sio lazima mapicha, unajua. Yaani kiufupi upendo uendelee sana. ZIlla hakuwa na mambo ya ajabu. ZIlla alikuwa mwana, yani unajua ni sina hata cha kukuambia. Hanaga mambo ya mabifu na nini. Sema tu mtu akiwepo bwana, na kama unahitaji kumpa mtu heshima yake, hebu tumpe heshima kama nilivyozungumza mwanzo. Thamani yake ionekane hata kama yupo na hata kama akifa, zote ziwe za kwake.
Kuna kazi yoyote ulishawahi kufanya naye?
Hapana, sije kufanya kazi na ZIlla, ila mara nyingi tu alikuwa anapenda kunipa idea.
Dashisha, asante sana kwa muda wako, lakini pia pole kwa msiba.
Asante, tumeshapoa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.